Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Quran, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, leo tutapata fursa ya kwenda kuzitazama ayatu sakinatu watumanina, ya kwamba aya ambazo lau kama ewe ndugu yangu utazijua aya hizi biidhnillah tabaraka wa taala, na ukajua namna ya matumizi yake kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa taala, ni aya ambazo zina uwezo wa kutibu maradhi miongoni mwa maradhi ambayo yanayosababisha hofu, wasiwasi katika nafsi, lakini kadhalika na kumfanya mwanadamu kuwa na wahka. Hizi ni aya ambazo lau kama zitatumika biidhnillah tabaraka wa taala katika utaratibu wake biidhnillahi lkarim, basi hofu na wasiwasi utaweza kukuondoka kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, aya hizi mmoja katika kazi zake tunasema lidafii lkhaufi walittirabi nafsi, ni kwa ajili ya kuondosha hofu, lakini kadhalika na kuondosha ittirabu ya nafsi kwa hurma na utukufu wake Allah. Kwa yule ambaye nafsi yake ina wasiwasi, kila anapokaa anahisi si mahala salama, kila anapokaa anaweza kuwa ni mtu ambaye nafsi yake haina utulivu. Biidhnillah tabaraka wa taala, leo tutakuelekeza baadhi ayat, baadhi ya aya na namna ya kuzitumia aya hizo biidhnillah tabaraka wa taala, ili jambo liweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Tunasema dhakara hadhihi alayat Ibn al-Qayyim fi kitabihi Madariju Salikin. Tunasema ameeleza aya hizi na ishara hizi biidhnillah tabaraka wa taala Ibn al-Qayyim katika kitabu chake ambacho kitabu hicho kinachoitwa Madariju Salikin. Bwana mkubwa huyu ameeleza kutoka kwa riwaya iliyotoka kwa shekh wake ambaye si mwingine ni bwana mkubwa Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah rahimahullah. Huyu bwana anasema katika hali ifuatayo, unasema idha shtaddat alayhi al-umur faqra ayat as-sakina, ya kwamba pindi ambapo huyu mwanadamu yanapomsibu baina ya mambo kadha wa kadha, basi jitahid sana ewe mwanadamu kusoma aya hizi ambazo zinaitwa ayatu sakina, yani aya ambazo zinazotengeneza utulivu wa nafsi, aya ambazo zinazoondosha dhiki ya nafsi, aya ambazo zinazoondosha matatizo ya nafsi, aya ambazo zinazoondosha zile ittirabati nafsi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema bwana mkubwa, wasami'tuhu yaqulu fi waq'atin 'azimat jarat lahu fi maradhihi, na anasema nilimsikia bwana mkubwa Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema katika matukio mazito, matukio ambayo yaliyomsibu bwana mkubwa Ibn Taymiyyah katika maradhi yake, maradhi ambayo tajizu luqulu an hamliha, maradhi ambayo akili zinashindwa kutafsiri haya ni maradhi ya aina gani. Sasa hizi aya ndizo ambazo zilizotumika biidhnillah kwa utaratibu ambao tutakwenda kuelekezana kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, ili kuhakikisha huyo mwanadamu anakuwa katika hali iliyokuwa bora kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana kitaalamu yapo maradhi tunaita al-amradhu al-ma'nawi, al-amradhu al-ma'nawi, kwa maana maradhi ambayo Ambayo yanatambulika kuwa ni maradhi ya kimaana, kwa sababu vipimo vya kidaktari vitakuwa haviwezi kuonyesha maradhi hayo. Lakini biidhnillah tabaraka wa taala, leo tunataka tukuelekeze ni namna gani unaweza kuzitumia aya hizi ili kadhalika biidhnillah tabaraka wa taala ziweze kuondoshea qalaqun nafsi, matatizo na mazonge ya kinafsi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa taala. Lakini kadhalika hata kwako wewe mwenye msongo wa mawazo, yani mawazo yamekuegama mara kwa mara, labda kwa kuondokewa na mtu ambaye wewe unampenda, labda kwa kukimbiwa na mtu ambaye wewe unampenda, labda kwa kutoweka na kitu ambacho wewe unakipenda, labda kwa sababu ulikuwa na hali fulani, hali ile imekuondoka, sasa umekuwa ni mtu mwenye msongo wa mawazo, hatimaye ukajikuta katika mashaka na matatizo ya aina kadha wa kadha. Biidhnillah tabaraka wa taala, leo tunataka tukuelekeze katika ayat ambazo pia alizitumia bwana mkubwa Ibnu Taimia na Allah subhanahu wa taala akamwondoshea qalaqun nafsi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa taala. Lakini yote haya min muharabati arwahi shaitani, na kuna wakati mtu anaweza kuwa na wasiwasi wa nafsi, lakini vyanzo na sababu ya wasiwasi wa nafsi ya mwanadamu huyo ni kwa sababu tu mwanadamu amesibiwa na madhara na matatizo mazito ambayo yanaweza kusababishwa na mashaitan. Tena dhahrat lahu idhaka fi hali dhufi alquwa, tena haya pia yalidhihiri na yalijitokeza kwa bwana mkubwa Ibnu Taimia, alisibiwa na wasiwasi wa kishetani na alidhihiri kwake katika zama hizo, na ikamfanya mwili wake kudhoofu, kuwa kila siku zinapokwenda mwili unazidi kudhoofu, afya yake inatoweka, qalaqi nafsi imemtawala biidhnillah tabaraka wa taala. Hapa sasa nataka niende nikakuelekeze kwa kutumia aya zilizo ndani ya Qur'an namna gani unaweza kuzitumia ili kunusurika na mashaka haya biidhnillahi tabaraka wa taala. Qal, akasema Ibnu Taimia, falamma ishtadda alayya al-amr, pindi ambapo jambo hili la kuwa na wasiwasi wa nafsi lilipokuwa zito na limekuwa gumu kwangu, qultu liaqaribi, anasema nilisema kuwaambia watu wa karibu yangu, wa man hauli, na wale ambao walionizunguka, niliwaambia nini? Iqra'u ayati sakina, nisomeeni aya za utulivu, aya ambazo lau kama atazisoma mwanadamu wasiwasi wa nafsi utakwenda kumwondoka biidhnillah. Qal, kisha akasema thumma aqla anni dhalika alhal, kisha hali ile ikaniondoka ikaniacha, nikawa salama nikawa vizuri biidhnillah. Wajalastu wama bi qulbatun waqad jarrabtu ana aidan qira'atahu hadhihi alayat inda ittirabi alqalqi bima yurid alayhi faraitu laha ta'thiran adhiman fi sukunihi wa tumanina. Anasema bwana mkubwa Ibnul Qayyim, basi katika mazingira kama hayo, wajalastu wama bi qulbatun, nakasema nikakaa hali ya kuwa nikiwa ni katika matatizo ya moyo, moyo unakwenda mbio, unakwenda haraka. Waqad jarabtu ana aidan, anasema Ibnu Taimia na mimi Ibnu Al-Qayyim anasema na mimi kadhalika nikajaribu aidan qiraata hadhihi alayat, kuzisoma aya hizi katika utaratibu ambao tutakaoelekezana biidhnillah tabaraka wa taala. Basi kwa mazingira kama hayo, inda ittirabi alqalb, pindi ambapo moyo wangu ulikuwa unakwenda mbio, una wasiwasi, una mashaka katika mazingira kama hayo, faraaitu laha ta'thiran adhiman, nikaona kuna athari kubwa mno ya utendaji wa aya hizi katika fi sukunihi, katika kufanya moyo kuwa ni wenye kutulia, wa tumanina, na kuwa na utulivu wa hali ya aina yake. Kwa hivyo, ewe ndugu yangu ambaye moyo wako unakwenda mbio, wewe ndugu yangu ambaye wasiwasi umekuegama na umekutawala, biidhnillah tabaraka wa taala, twende tukakupe ilmu na maarifa ya kuzitumia hizi ayatu sakina, kwa maana aya za utulivu biidhnillah tabaraka wa taala, na Allah akufanyie sahali na wepesi kwa hurma na utukufu wake. Wa ayatu sakina hiya, na ayatu sakina ni kama hali ifuatayo. Waqad dhakara Allahu subhanahu wa taala sakina fi kitabi fi sitti mawadhi'a, na Allah tabaraka wa taala amezitaja hizi ayatu sakina katika maeneo sita tofauti tofauti ndani ya kitabu chake kitukufu. Nami ndipo ambapo nataka nikueleze biidhnillah, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi tabaraka wa taala.
Aya ya kwanza, Allah tabaraka wa taala amelitaja neno sakina katika aya ya 248 katika Suratul Baqara. Hebu andika aya hizi 248 katika Suratul Baqara. Allah tabaraka wa taala anasema, waqala lahum nabiyuhum inna ayata mulkihi an yatiyakum tabutu fihi sakinatun min rabbikum. Hii ni aya ya 248 katika Suratul Baqara, ni aya miongoni mwa ayatu sakina. Na aya hii Allah subhanahu wa ta'ala ameitengeneza ikiwa na maneno 13. Hebu twende vizuri biidhnillah tabaraka wa taala, tuone vipi unaweza ukapata utulivu wa nafsi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hii ina maneno 13 kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika aya ya pili kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, min ayati sakina, katika aya ambazo kanuni ya aya hizo zinatengeneza utulivu wa hali ya juu katika mwili wa huyu mwanadamu na katika moyo wa huyu mwanadamu, hasa kwa wewe ambaye moyo wako una tabia ya kwenda mbio sana, biidhnillah tabaraka wa taala. Aya ya pili ni aya ya 26 katika Suratul Baqara. Aya ya 26 katika Suratu Tauba, sio Suratul Baqara. Aya ya 26 katika Suratu At-Tauba. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin. Aya ya 26 katika Suratu At-Tauba. Na aya hii Allah subhanahu wa ta'ala ameitengeneza aya hii ikiwa na maneno manane. Andika vizuri, twende sambamba tuone ni namna gani biidhnillah tabaraka wa taala unaweza kutengeneza utulivu kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala kupitia katika aya hizi biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini kadhalika aya ya tatu miongoni mwa aya za utulivu kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala ni aya ya 40 katika Suratu Tauba. Aya ya 40 katika Suratu Tauba. Aya hiyo inasomeka kama ifuatayo: Idh yaqulu lisahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana inna faanzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bijunudihi lam tarawha. Hii ni aya ya 40 katika Suratu Tauba, na Allah subhanahu wa ta'ala ameitengeneza aya hii ikiwa na maneno 16. Twende vizuri biidhnillahi tabaraka wa taala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, lakini aya ya 4 katika ayatu sakina, kwa maana katika aya ambazo zinaweza kutengeneza utulivu wa nafsi na kutuliza moyo wa mwanadamu ni aya ya 4 katika Suratul Fathi. Aya ya 4 katika Suratul Fathi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya hiyo, huwa alladhi anzala sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim walillahi junudu samawati wal ard wa kana Allahu aliman hakim. Hii ni aya ya 4 katika Suratul Fathi, na Allah subhanahu wa ta'ala amejalia aya hii, ametengeneza ikiwa na maneno 20 biidhnillahi tabaraka wa taala. Hivyo twende sambamba kuyafahamu haya biidhnillah, na tuone makubwa na mazuri na matukufu ambayo Mwenyezi Mungu ameyaweka katika aya hizi, ili tuweze kuponya maradhi ya mioyo yetu. Wale ambao mioyo inakwenda mbio, wasiwasi umewatawala, biidhnillah tabaraka wa taala, Allah atajalia kila la kheri na mambo yataweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Lakini aya ya 5 miongoni mwa aya ambazo zina uwezo wa kutengeneza utulivu wa nafsi biidhnillah tabaraka wa taala ni aya ya 18 katika Suratul Fathi. Aya ya 18 katika Suratul Fathi. Aya hiyo inasomeka kama ifuatavyo: laqad radiya Allahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala sakinata alayhim wa athabahum fathan qariba. Hii ni aya ya 18 katika Suratul Fathi. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii Allah ameitengeneza aya hii ikiwa na maneno 19 biidhnillah tabaraka wa taala. Twende sambamba ili uweze kupata mambo katika mustawa na hali ya aina yake, ili tuone namna gani tunaweza kutengeneza utulivu wa nafsi, namna gani tunaweza tukatibia maradhi ya mioyo yetu na kuondosha hofu na wasiwasi uliotutawala katika nafsi zetu biidhnillah, kupitia katika aya hizi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika aya ya sita miongoni mwa aya zinazotengeneza utulivu katika nafsi ya mwanadamu ni aya ya 26 katika suratu Al-Fathi, aya ya 26 katika suratu Al-Fathi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya hiyo, idh ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim alhamiyata hamiyata aljahiliyati faanzala Allahu sakinata sakinatan ala rasulihi wa ala almu'minin. Idh ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim alhamiyata hamiyata aljahiliya faanzala Allahu sakinata ala rasulihi wa ala almu'minin. Hii ni aya ya 26 katika Suratul Fathi. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala ameitengeneza aya hii ina maneno 16 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ewe ndugu yangu, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, ukiyajumlisha maneno haya, idadi ya aya zote ya maneno namna yalivyo, biidhnillah utakuta hisabu ya maneno ya aya zote za utulivu yatakuja ni maneno 82. Nini maana ya maneno 82 biidhnillah subhanahu wa ta'ala? 82 utaifanya mara sita, ikiwa ni hisabu 82 kwa hisabu ya maneno sita yanayotamkika kama sakina, sakina, sakina katika aya sita. Ukifanya 82 mara sita, hisabu itakuja 492. Hii hisabu ya 492 ndio hisabu ambayo wewe ndugu yangu biidhnillah tabaraka wa taala utakayesoma utakazozisoma aya hizi za sakina, kwa maana kila aya utaisoma mara 492 biidhnillah tabaraka wa taala. Allah ataondosha wasiwasi wa nafsi, Allah ataondosha ule moyo kwenda mbio biidhnillah katika utaratibu wa hali ya namna hii biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini Imamu Ibn al-Qayyim anasema thumma tabaa al-Imamu Ibn al-Qayyim kalamu faqal, kisha Ibn al-Qayyim akafuatisha maneno yake akasema wa aslu sakinati hiya tumanina wal waqar, na asili ya utulivu ni Allah kujalia utulivu katika nafsi, lakini kadhalika na kuifanya nafsi kuwa ni yenye kutulia kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mmoja katika ulama akasema kwa yule ambaye mwenye mashakil kama haya ni vizuri aziandike aya hizi ayatu sakina kwa wino ulio safi, kwa maana bimidadin halalin, kwa wino wa halal, kwa maana zaafaran. Kisha baada ya kuandika vizuri aweke ndani yake asali, lakini aweke ndani yake na maziwa yaliyo freshi kabisa, alafu atasomea kwa idadi hii ambayo tulotaja, kwa maana 492 kila aya. Kisha baada ya hapo atatumia kwa kunywa. Hii biidhnillah tabaraka wa taala ina nafasi kubwa ya kuondosha maradhi ya milipuko ya moyo, ina nafasi kubwa ya kuondosha wasiwasi wa moyo, ina nafasi kubwa kadhalika kuondosha zile ittirabati alqalb na qalaqul qalbi, kadhalika kuondosha msongo wa mawazo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, kadhalika biidhnillah, endelea sana kufuatilia darsa zetu biidhnillah, utavuna mazuri na matukufu na matamu kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, na khairati nyingi zitapatikana biidhnihi subhanahu wa ta'ala insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.